Mwambieni Bwana tawala, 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 mwambieni Bwana tawala. Bila wewe sitayaweza, bila wewe sitayaweza, bila wewe sitayaweza, bila wewe sitayaweza. Ninaomba uniongoze, ninaomba uniongoze, ninaomba uniongoze, ninaomba uniongoze, ninaomba uniongoze Baba, ninaomba uniongoze, ninaomba uniongoze, ninaomba uniongoze. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninalitukuza jina lako Mfalme, utukuzwe na hata uhimidiwe. Nabariki Bwana neno hili tunaposhiriki. Bwana wa majeshi tawala, kwa sababu wewe ni Mungu ishie milele. Nabariki wote wanaopata neno lako kwenye taifa la Kenya na hata wote walio nje ya Kenya, Mfalme, na wakabidhi mikononi mwako Bwana. Nena na kila mmoja Bwana wa majeshi, wote kwenye mtandao yote ya kijamii. Bwana wa majeshi, ukanena na mioyo yao kwenye runinga na hata kwa redio Bwana. Wote Bwana nimewabariki kwa ajili ya ibada ya siku ya leo. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata na kuamini. Amen. God bless you so much kina Njeri na wengine wote ambao mnatazama kupitia ile mtandao yote ya kijamii na wale ambao ninaweza kuaccess kuwatazama, kuona ni kina nani, kina Stano huko. Kuna wale ambao ninaweza ona upande ule wa TikTok, hawa ninaweza nikawaona, na wale upande wa Facebook ninaweza nikaona ukituma ujumbe wako hapo, ninakuona kwa sababu nina uwezo wa kuaccess. Wale ambao mnatumia runinga, ni vizuri unitumie kwa ujumbe kupitia namba yangu ya simu ili nipate kujua kwamba unanitazama, because kwa TV siwezi nikajua kama unanitazama usipotuma ujumbe kwa namba ya 0746 10 61 63. Ukituma ujumbe hapo nitaweza kusoma na nitapata kuomba na wewe. Uniambie unanitazama ukiwa wapi na unaitwa nani na ungependa tuombe na wewe juu ya kitu gani. Na Bwana akubariki. Basi jina langu ni Apostle Daniel HM na hudumu na kanisa la Maximum Healing Outreach Ministry na nimeokoka. Yesu ni Bwana, na pamoja zaidi ya yote niko na jamii na Bwana ni mwaminifu na ni mwema. Nimeitwa katika huduma wa Deliverance, Healing and Miracles pamoja na Prophecy, that's my ministry, na ninakukaribisha kwa ajili ya tukapate kuomba na wewe. Mungu hutenda popote ulipo, hata kama uko Amerika, hata kama uko Tanzania, hata kama uko Uganda, popote ulipo Mungu anaweza akakufikia hapo. Kwa hivyo ni vizuri upate muda huo tukaweze kubarikiwa. Siku ya leo nataka kuzungumza kwa wala upande wa radio, wa television na Facebook tumewaandikia hapo, lakini kwa niaba ya wale wengine ambao wanatumia mtandao ya jamii kwa Facebook, TikTok na X pamoja na zile zingine Instagram, basi ujumbe ni kwamba effect of the spirit of discouragement, the spirit of discouragement or discouragement, that is the topic of today. Na watu wengi wanakosa kufikia kile Mungu alichokihitaji ama alichotaka kwa sababu ya this spirit of disappointment, disagreement, what what and what. So when you get discouragement inakuumiza sana, na hii ndio imesababisha watu wengi sana wamekosa kufikia kile ambacho Bwana aliyewatuma waende ama kule ambapo Bwana alipokusudia. Katika kitabu cha Numbers chapter number 13 tasoma hapo mpaka pale number 28. Numbers na Bwana atatubariki na atatutenda mambo makubwa, na Bwana wa majeshi atatutenda mambo yasiyo ya kawaida kwa sababu yeye ni mwema. Katika Numbers chapter number 13 verse numbers 27 and 28 naongea kuhusu roho ya discouragement.
Numbers 20, Numbers 13 27 28 inasema, waliwaambia Mose, tulifikia nchi uliyotutuma tuipeleleze, hiyo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na hii ni tunda lake. Lakini wenyeji wake ni wenye nguvu sana, na miji yao ni imara na mikubwa sana. Zaidi ya hayo, huko tuliona wazao wa Anaki. Waamaleki wanakaa katika eneo la Negebu, Wahiti, Wayebusi na Waamori wanakaa katika eneo la mlima, na Wakanani wanakaa karibu na mabahari ya Mediterranean na karibu na kingo ya mito Yorodani. Bwana asifiwe sana. Sasa hapa Musa ametuma watu waende wapeleleze mji huu, na walipofika mji ule wamepata sawa asali, ni nchi ambayo iko na maziwa. Lakini waliporudi, Musa alipokuwa anaongea na wao, walikuja wakamletea ujumbe. Musa, sawa, tusakwisha kwenda kule ambapo ulipotutuma na tumewaona huko mahali ambapo ulitutuma, na zaidi ya yote tumetazama na tukaona ya kwamba hao watu ni wakubwa sana na hao watu wanakaa kana kwamba ni warefu. Kwa hivyo hao watu walileta roho ya kuwafunja moyo wana wa Israeli. Sasa kuna watu ambao wanakutana na hii roho ya kufunja moyo. Ungekuwa kwenye maisha yako mazuri sana, lakini ulikutana na changamoto na zikakufunja moyo. Bwana asifiwe sana. Na zikakufunja moyo zaidi. Sasa kwa sababu ya hiyo ya kukufunja moyo, basi ndio maana nimekuja nikwambie mpendwa ya kwamba unahitaji kupigana na roho ya kukufunja moyo. Kwa sababu unapoingiwa na roho ya kufunja moyo, unakuta ya kwamba hata uwezi ukaenda safari ulikuwa unaenda. Kuna watu ambao walikufa moyo kwa sababu ya kusoma. Maana walikuwa wanachapwa shule na walimu. Unajua kuna walimu nao wanatumikanga na pepo. Sasa wanatandika wanafunzi. Wanafunzi wengine hawataki kutandikwa. Nashukuru kwa sababu siku hizi sheria iko kwamba usichape mtoto. Lakini nyakati zile za zamani kulikuwa tunatandikwa. Kulikuwa na kitu ambacho tulikuwa tunawekwa miti hivi, miti inakroziwa, alafu unawekwa hapa. So unakuta hiyo miti inakufunga uwezi, yani ilikuwa ni mateso. Yani mikono imefungwa na umefunganishwa na miguu. Kwa hivyo mwalimu anakutandika na uguzi. So ilikuwa ni roho ambayo ilikuwa inatumika kwa walimu kufunja watoto moyo ama wanafunzi moyo. Sasa watu wanaweza wakakufa moyo hata katika safari ya wokovu. Watu wengi wameacha kutumikia Mungu kwa sababu ya discouragement. Wamefunjika moyo. Sasa kwa sababu ya kufunjika moyo, unakuta ya kwamba hiyo roho imewafinyilia wakaacha kutumikia Mungu. Wengine walikuwa ni watu ambao wangekuwa kwenye ndoa, lakini walikufa moyo katika njia hiyo ya kuweza kukua kutumikia Mungu, wakafunjika moyo wakaingia kwenye ndoa na kisha wakafunjika moyo wakaondoka hapo. Sasa leo inakuta kwamba hawana ndoa kwa sababu ya discouragement. So I'm talking about the effect of discouragement. My brother, you need to be very careful. Maana watu wengi wamekufa moyo hata katika biashara. Walifungua biashara na wakaanza vizuri, lakini because of this spirit of discouragement wakakufa moyo katika kutumikia ile kazi ambao walikuwa wafanye ile biashara. Wengine wakaingiwa na hiyo roho ya discouragement, labda hata wangekuwa viongozi, lakini wakawa na hiyo roho ya discouragement. Ninapenda hayati Raila kwa kitu moja, the spirit ambayo alikuwa naye ya kutokufa moyo, hata wakati ambapo anajua kabisa amewin na ameibiwa, anakuta kwamba anasema mimi bado ndio president of the people. I remember wakati wa 20, it was two what? 207, tulienda kumwapisha kama rais na saa hiyo si rais, lakini kwa sababu ya ile roho anyako naye anaona kwamba I'm still the president of the people, na hata alikuwa anasema hivyo. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana.
So the spirit of discouragement, hii ndiyo roho ambayo watu tunahitaji kuelewa ya kwamba ni roho imezuilia watu kufikia kile lengo ambao Mungu aliyowasudia kufika. For example, unakuta kwamba unatafuta mtoto mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, yani uko kwa ndoa mpaka miaka 10. Mwisho wake unakuta labda mmoja wenu atakufa moyo, na hapo ndipo hiyo ndoa inaanzanga changamoto because of the spirit of discouragement. Kwa hivyo the devil use this spirit of discouragement ili akuondoe katika mpango wa Mungu, ili akuondoe katika njia ya Mungu, ili akuondoe mahali ambapo Bwana alivyokusudia kukupeleka, ili akuondoe mahali ambapo mipango ya Mungu ilikuwa imekupanga. Haleluya. The spirit of discouragement. Kwa hivyo hawa wana wa Israeli wanaletewa habari ya kwamba kule tumetoka tumekuta wana wa Anaki, wale machitu ndio tumekuta mahali pale. Kwa hivyo hawa watu ni wakubwa kutuliko sisi. Wakati ukisoma in the book of Nehemiah chapter number 3, number 4, wacha tuenda hapo pia nikuonyeshe wale watu ambao waliletewa habari ya kufa moyo. Najua ni vizuri saa zingine ukielewa maandiko kadhaa utakuta kwamba inakusaidia. Bwana asifiwe sana. Katika kitabu cha Nehemia chapter number 4 kuanzia pale mstari ule wa kwanza inasema hivi: Sanbalati aliposikia kuwa tumeanza kazi ya kujenga upya ukuta, alikasirika sana, akaanza kutukebei mbele ya rafiki zake na majeshi ya Wasamaria akisema, hawa Wayahudi wanyonge wanafanya nini? Je, kusudi lao ni kujenga upya mji? Je, watatoa dhabihu? Wanaweza kumaliza kazi kwa siku moja tu? Je, wataweza kufanya mawe yaliyorundikana kwenye takataka na yaliyochomwa yawe ya kuchengea? Tobia Mwamoni aliyekuwa akisimama karibu naye alitia mkazo akisema, mnachenga nini? Mbweha akipanda juu yake atapomoa huo ukuta wao wa mawe. Bwana asifiwe sana. So wakati ambapo kina Sanbalati waliposikia habari hii ya kwamba Yerusalemu inajengwa upya, wakati Nehemia walikuwa wanajenga ukuta huu, basi waliingiwa na roho ya wivu. Walipoingiwa na roho ya wivu, wakakuja katika huyu mfalme na wana wa Israeli, wakawaambia ya kwamba sasa nyinyi mnaweza kujenga, nyinyi wanyonge. Kwa hivyo waliwaletea roho ya kuwafunja moyo ya kwamba hata mbweha watakapopanda juu ya hiyo ukuta itafunjika. So you can imagine how that discouragement it was, kwa sababu ya kwamba hao watu wanachenga ukuta na mawe, lakini wanaambiwa ya kwamba hata mbweha yenyewe itakaposimama. Mbweha ni ile ni kamnyama kanakaa aina ya paka. Sasa ako ndio wanafananisha ya kwamba katakachopanda basi katakuwa katika hali ya kwamba kataangusha ukuta huo. So you can imagine, na ndio unaona Mungu anasema ya kwamba kupitia mtumishi wa Bwana Samsoni ya kwamba nikamatie mbweha wanayeharibu. Kwa hivyo hao mbweha wao walikuwa wanatumika katika kuharibu. Sasa ndio hawa watu ambaye wanakuja kina Sanbalati wanawaambia ya kwa wanaambia kina Nehemia ya kwamba hata hiyo ukuta mnayoijenga basi hata mbweha watakapoikanyanga itaanguka. Lakini Nehemia walikataa kusikia habari ya kina Sanbalati, kina Tobiasi, walikataa habari zao na wakakaza na kujenga ukuta. Sasa walikataa kufunjwa moyo. My brother and my sister, wakati mwingine unaweza ukapata mtu ambaye ni mchumba anataka kukuoa, lakini utakutana na kina Sanbalati, watakuletea roho ya discouragement, watakuambia huyo mtu ambaye anayekuoa si mzuri. Watakuja watakuambia hiyo kabila ambaye inayekuoa sio mzuri, watakuletea habari ambayo ya kukufunja moyo.
Watakuletea mambo mpaka kana kwamba wanakujua hata zaidi ya vile unavyojijua. Watakuletea habari ya mtu ambaye unayemuoa ama unayeolewa naye ya kwamba wanamjua zaidi kuliko hata yeye mwenyewe anavyojijua. Maana hawa watu kina Sanbalati wanaambia kina Nehemia ya kwamba katika ukuta mnaoijenga nyinyi mtaweza kweli, nyinyi wanyonge? Na ilihali wao wenyewe wameshindwa kujenga ukuta huo. Sasa wanaposikia ya kwamba Nehemia wanajenga ukuta, wanawaletea roho ya discouragement. Wanawaambia ya kwamba sasa hata mbweha yenyewe itaangusha hiyo ukuta. My brother and my sister, nimekuja kukuambia ya kwamba you need to deal with this spirit of discouragement, maana inakuondoa katika hatima yako. Wengine mumeondolewa katika kazi ambao mlikuwa mufanye kazi mzuri, lakini roho ya kina Sanbalati waliwaletea habari mbaya, habari ambayo ni ya kuogopesha. Lakini kwa sababu yako nawe kutokuwa mwangalifu ukaacha hiyo kazi. Kwa sababu yako ya kutokuwa mwangalifu ukaacha huyo mchumba. Unajua wakati mwingine unaweza kuja ukaletewa habari kwanza sana sana katika uchumba. Unajua uzuri wangu mimi nilipooa nilitoa mbali, hakuna mtu alikuwa anamjua maeneo hayo. Kwa hivyo hakuna vile angeniletea habari, na wale wa huko nao hakuna vile wangempea habari, maana hakuna mtu alikuwa ananijua. Sasa sometimes ndio vizuri kuoa kutoka mbali. Sasa wewe unaoa kutoka village to village. Sasa ataleta habari ya kina Sanbalati yao, kina Tobias wataleta hizi habari wakisema ya kwamba huyu basi huyu ni mbaya. Watakuletea hata wakuambia ako na watoto watano. Watakuletea habari wakuambie hata ametoa asavya mimba. Watakuletea habari wakuambie huyo mtu ni kahaba, kwa sababu wewe unaoa katika maeneo hayo. Na nawe pia haujui kudeal na hii roho ya discouragement, roho ya kuvunja moyo, haujui kupigana nayo. Sasa unaingisha hiyo roho wakati ambapo wanapokuletea basi unaiamini. But because the Bible says the faith come by hearing, by hearing the word of God. So wakati ambapo unaposikia na unasikia, basi hayo maneno yanajenga na kuumba jambo fulani ndani ya moyo wako. Sasa unaweza ukavunjwa moyo usipokuwa mtu ambaye unatambua roho ya discouragement. I remember kuna wakati ambapo nilivunjwa roho. Nilivunjwa moyo sana wakati ambapo nilikuwa sijakomaa in the spiritual realm. Nilikuwa ni mtoto wa kiroho na nilikuwa mwimbaji na bado nilikuwa mhubiri, ndio ninaanza chipukizi hapo. Sasa siku moja nikawa ninafanya usafi sana katika kanisa. Maana mi napenda hiyo sana. Hata leo hii ninapanguzanga hata viti saa zingine, nafanyanga hiyo. Sasa wakati ambapo nilipokuwa ninafanya ile kazi ya usafi, nika mop church, alafu church ilikuwa katika madhabahu ilikuwa na tiles. Na tiles kuharibu ni kwamba zilikuwa ni white. Kwa hivyo unaweza imagine hizo zinaonekana kwa umbali. Na sasa na mimi nilikuwa natakanga madhabahu yakuwe very clean, na hiyo kanisa ilikuwa kubwa, so ile katika hali ya kumop hiyo kanisa ni kazi ngumu sana. Sasa kukawa saa ile nimemop, tulikuwa tuna mop na wasichana wengine wawili. Tukamop tukamaliza, sasa wao wakaenda. Sasa mimi maana nilikuwa ninaishi kanisani, kulikuwa na ofisi hapo kanisani, so nilikuwa naishi hapo. Sasa wamama wengine walikuja, mmoja alikuwa chairlady na mwingine alikuwa ni secretary. Walikuwa ni marafiki. Na huyo bishop alikuwa ni kabila yao. Sasa mimi sikuwa naelewa kwamba kanisani pia kunakuwa na hiyo ukabila. Sasa walipokuja walichukua ile vumbi. Sasa unajua mahali wametoka, wamekuja wakiwa na vumbi, walichukua maji na wakaoga miguu kwa ofisi. Sasa nikasikia, maana sasa ofisi imechafuka. Unajua sasa ile ofisi si wameogea hapo, sasa wametoka na ile maji. Na maana ile maji sasa wakati wanapotembea wanatembea wakiwa nayo. Bwana asifiwe sana. So katika ile hali ya kukuwa nayo, basi wakaenda mpaka kwa madhabahu, na madhabahu naye iko na tiles za white. Sasa katika ile harakati ya kuenda pale, basi kukawa ya kwamba naye pia madhabahu imechafuka. So nikasikia kwamba nimevunjika moyo sana, kwa sababu kwa tamanio langu ya kwamba nisafanya usafi, kanisa isakauka, tunangojea Sunday ibada.
Sasa nao wamekuja practice, ndio wanaingia hapo wanachafua. Nilisikia nimevunjika moyo sana. Sasa mmoja akasema hivi ya kwamba hata sisi tunamlipa, na nilikuwa nalipa by the way 4500. Si nilikuwa nalipa milioni 10. Hata 4500 hata hakuna kitu ilikuwa inanisaidia. Nikisema tu ninunue nguo, katika hali ya kununua nguo, sasa niseme kwamba nimenunua nguo, niseme tu nitanunua chakula, maana hawakuwa wananiletea chakula. Ni nini ambacho niko nayo hapo? Lakini unakuta kwa mtu anasema ya kwamba tunamlipa. So nikasikia kwamba wamenifunja moyo sana wakati ambapo wanaposema ya kwamba wananilipa na wananilipa 4000. So in me nilihisi kwamba ninafunjwa moyo sana. That spirit of discouragement ikaniingia. Na iliponiingia nikasikia sasa sitaki kufanya usafi tena. Nikawa sasa ikifika saa ya kufanya usafi ninaondoka ninaenda. Sasa siku moja Bishop akakuja akakuta bado usafi haijafanyika. Akanipigia simu akaniuliza, uko wapi pastor? Nikamwambia niko mahali fulani ninakuja. Akaniuliza mbona hujafanya usafi? Nikamwambia nilikuwa nimeambia kina fulani wakuje, na maana nilishindwa kumwambia direct what's happened. Lakini mimi sikuwa nataka kufanya usafi. So from there nikaenda kanisani, nikasikia sasa ni vizuri tu nimwambie ukweli kwamba nimevunjika moyo. Na hiyo sababu ya kuvunjika moyo ni gani? Na nikamuelezea. Hapo sasa ndiye akanitia moyo na ndio nikaendelea kufanya ile usafi. So kuna watu ambao wamevunjwa moyo hivyo, ambao walikuwa wameitwa katika mahali fulani, lakini walikutana na wengine kwenye hiyo njia, kina Tobias, kina Sanbalati, wakawafunja moyo. Sasa ni lazima uelewe ya kwamba unaweza ukavunjwa moyo hata aliye karibu na wewe. Wengine umevunjwa na moyo hata na mume wako. Wengine umevunjwa na moyo hata na mke wako. Wengine umevunjwa na moyo hata na watoto wako. Wengine umevunjwa na moyo hata na wazazi wako. Maana adui yule wa nyumbani kwako. Adui atokangi Tanzania akuje Kenya. Adui wa Kenya ni wa Kenya. Niliona kama kanjo mwingine wengine hapo Githurai 45 walitandikwa, wakatandikwa, wakatandikwa. Wale watu hawatawahi kanyanga pale pasipokuwa na askari. Maana wamevunjika moyo. Na ukiona hawa watu wametandikwa, kuna sababu ya kutandikwa. Haita nao wamekuwa wasumbufu. Na kama si hivyo, kuna watu ambao walikuwa wamekuwa discouraged before. Sasa wakaona ni hawa ndio wanaleta hii yote. Discouragement. Sasa unapoangalia hata katika taifa la Kenya, wengi tayari wamekufa moyo. Niliona hata rais alipoenda Bomet alisikia amekufa moyo. Hata nilikuwa namwangalia vile anaongea tu. Naona this man already amekufa moyo. Anasema kule kwingine sasa ninaenda nikitafuta kura. Sasa hapa kwangu ambayo ni ngome yangu watu nusu milioni hata hawajachukua kura na wamefika miaka ya kuchukua kura. So this person amevunjika moyo. Unajua watu wanakuvunja moyo ni watu wa kwenu, si watu wa mbali. Na hata nao wamemjibu, wamemwambia hata sisi tumevunjika moyo, maana hatuoni maana ya kuchukua kura. Na ukweli ni kwamba katika taifa la Kenya watu wengi wamevunjika moyo. This spirit of discouragement imeingia kwao, hawaoni umuhimu na dhamana ya kuchukua kura, na ndio maana wanaacha haki zao. Nilisikia mwingine MP mwingine hapo, sitamtaja because niko hewani, anasema ya kwamba tumekaa nje sana kwa serikali, hatukuona maendeleo. Sasa tumeingia ndani, sasa wacha tufanyiwe maendeleo. So my question is this, mimi ningependa niulize viongozi wa Kenya, mnafanya maendeleo kwa wale wanaowaunga mkono ama mnafanya maendeleo kwa sababu ni viongozi wa Kenya? Because haki ya Mkenya ni afanyiwe maendeleo au amekupigia kura ama amekataa kukupigia kura. Kwa hivyo, kwa sababu hatutalazimishwa tupigie wote kiongozi mmoja, kwani tutawapigia nyinyi wote? Tuchukue tu mmoja tumpigie kura sisi wote? Hakuna. Tunapiga kura yule tunayetaka. Tunaweza pigia opposition, siku nyingi tumepigia Raila na hatukuwa tunachukua. Na imaanishi kwa sababu tunapigia Raila hatutapata maendeleo. Maendeleo tupate tusipokuunga mkono na tukikuunga mkono. Saa zingine nasikianga rais anasema yeye ana ukabila, anataka 27 atatengeneza katika Kenya yenye haina ukabila. Swali ni sawa, unafanya kutengeneza Kenya yenye haina ukabila.
Fanya maendeleo basi Kenya nzima, waliokuunga mkono na wasiokuunga mkono, kuthibitisha ya kwamba 2027 wewe hauna ukabila. Kwa sababu kama MCA, women rep anasimama tu aseme ya kwamba sasa sisi tuko ndani ya serikali tufanyiwe maendeleo, hata wale tuko nje ya hiyo serikali tufanyiwe maendeleo, wale tuko ndani tufanyiwe maendeleo, because it is our right. Maana mnalipwa mishahara ya tax zetu. Kwa sababu kwa nini mnachukuanga tax kwa wale ambao hawakuwaunga mkono? Kama mnafanya haki, si mnafanya maendeleo basi, kwa sababu mnachukua tax both side, kwa opposition na kwa serikali, wote wafanyiwe maendeleo. Na nimemaliza hapo. Spirit of discouragement. I remember wakati ambapo wa COVID-19 watu wengi walivunjika moyo sababu kazi zimeisha, ndoa nyingi zilivunjika because of the discouragement. Unaposikia watu wakiimba one term, one term, hawaimbi one term ni kwa sababu ya kwamba ati wanafurahia, because of this spirit of discouragement. Na ndio maana wanaimbanga one term, kwa sababu wamevunjika na moyo na wale ambao waliowatarajia ya kwamba watawatendea mema. Maana wakati ambapo mtu ndiye avunjike moyo ni wakati ambapo anapotarajia jambo fulani kutoka mahali fulani, halafu anakuta anapata negative. Thank you so much kina Bishop Nganga for watching. I see you. God bless you, man of God. Sasa ni lazima uelewe ya kwamba the spirit of discouragement, hawa watu waliletewa habari kina Nehemia ya kwamba hata wakijenga ukuta, basi hiyo ukuta hata mbweha wataharibu hiyo ukuta, watapomoa hiyo ukuta. Lakini Nehemia walikataa kufa moyo. Walisema hata kama wamesema hivyo, bado tutaendelea kujenga ukuta. Numbers chapter number 24, 21 verse number 4. Tusoma hapo na wewe ili tukaweze kupelekana vizuri. Numbers chapter 21 and verse number 4. I'm talking about the effect of spirit of discouragement. Verse number 4 nasema hivi: Waisraeli walifunga safari kutoka mlima Hori, wakapitia njia inayoelekea bahari ya Shamu ili wasunguke nchi ya Edomu. Lakini njiani watu walikufa moyo. Hao wana wa Israeli, imagine wametoka Misri na wakazunguka katika mlima huo wa Hori, na walipokuwa wanazunguka walikuwa wanapitia katika Shamu, katika jangwa la Shamu. Na katika ile mahali ambapo walikuwa wanapitia walizunguka, na katika kuzunguka walifunjika moyo. Na ndio unakuta ya kwamba mpaka wanafika mahali wanaanza kuambia Musa, kwa nini wewe ulituleta hapa? Si tulikwambia pale awali ya kwamba usituleta hapa sisi? Si ungetuacha huko tuendelee kutumikia wale maadui zetu? Tungeendelea tu kukaa huko, maana huko tulikuwa tunapata asali, tulikuwa tunapata maziwa, na huko kulikuwa na makaburi. Sasa hawa watu wana wa Israeli wakati hapo wanazunguka katika hii jangwa ambao ni ya Shamu, maandiko yanasema ya kwamba walikufa moyo. Sasa leo hii kuna watu ambao wamekufa moyo hata katika wachungaji. Kuna watu ambao wamekufa moyo hata katika wachungaji, wamekufa moyo kwa washirika wao. Kuna watu ambao wamekufa moyo hata kwa marafiki zao, maana kile ambacho walichokitarajia sio hicho walichokipata. Watu wamekufa moyo hata kwa viongozi wao. I remember kama 2024 wakati ambapo Gen Z walitokea barabarani, ni wakati ambapo walisema MP msipitishe hiyo mswada. Nao MP wakapitishwa mswada kwa sababu wameambiwa wapitishe. Sasa ibidi Gen Z watokee, maana tayari wamekufa moyo, na wakaamua wakaenda mpaka hata pale bunge. Na nafikiria kama wale MP wangepaki pale bunge wangechomeka wote, maana wangechomewa huko. Kwa sababu ya nini? Tayari watu walikuwa wamesaa kufa moyo, maana kile walichokitarajia kutoka bunge walipata negative. Kwa hivyo kinachovunja watu moyo ni kwamba wakati wanapopata negative result, because wanatarajia kupata kizuri, lakini mwisho wake wanapata kisicho. Sasa leo hii watu wengi wamekufa moyo hata katika kuenda kwa njia ya kufuata Mungu, kwa sababu ya kwamba wengi wamefuata Mungu lakini wakafika mahali ambapo wakavunjwa moyo. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba nyakati za mwisho ile upendo wa kwanza utapoa.
Na ndio unakuta kwamba leo hii watu wengi upendo wao umepoa kwa Mungu. Ile masaa watu wangekuwa wanaingia kwa Mungu, leo hii hawaingii hiyo masaa because people they get this spirit of discouragement. Walikuwa wanajitolea kwenda kwa Mungu, lakini wakavunjwa moyo. Kuna siku moja nimevunjwa moyo. Mimi tumejitolea, tumenunua socks. Na sasa hiyo tumejicommit kabisa, tumetoa kama sadaka. Maana hatukuwa otherwise. Sasa tukabariki. Sasa mwisho yule mchungaji alisema aje? Hizi socks refu tuliachia mababu. Sasa imagine na hizo mrefu ndio tulimanage kununua. Na sisi hatukuwa tunajua afaangi hizo. So tulihisi kwamba tumefunjika moyo sana because tumechinyima, tumejitolea na ndio tumeweza, na tunaambiwa hiyo ni ya wazee. Sasa wewe niambie, unaweza ukafurahia? Sasa roho ya discouragement iliingia. Kwa hivyo lazima tupigane na hii roho ya discouragement. Maana kuna watu ambao wamefunjika moyo. Wana wa Israeli wanapita katika jangwa la Shamu, na walikuwa wanazunguka katika ile jangwa, na katika ile kuzunguka basi walikufa moyo. Numbers chapter number 32 verse number 9. Utusoma hapo na wewe. Chukua Biblia yako mtu wa Mungu. Siku hizi watu wako na Biblia mpaka kwa simu. Unaweza ukasoma pamoja na mimi. 32 and verse number 9. Biblia inasema hivi. Wao walikwenda hadi bonde la Eshkoli, wakaiona nchi, lakini waliporudi waliwafunja moyo wa Israeli ili wasiingie katika nchi iliyowapa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu aliwaka hasira siku hiyo, akaapa akisema, hakika hakuna mtu yeyote kati ya watu waliotoka Misri wenye umri wa miaka 20 na zaidi watakaiona nchi niliyoapa kuwapa Abrahamu, Isaka na Yakobo, kwa sababu hawakunitii kikamilifu. Hawa ni wana wa Israeli. Mungu anasema aje? Kwa hakika hawa watu zaidi ya miaka 20 hawataingia katika nchi niliyoapa kwamba nitawapa Isaka, Ibrahimu na Yakobo. Kwa sababu ya nini? Hawakunitii kikamilifu. Kwa hivyo hawa watu walivunja hata Mungu mwenyewe moyo, na Mungu ndio maana anaapa anasema ya kwamba hawataingia katika nchi ambayo aliyewaidia mababu zao. Sasa wakati ambapo mpendwa unapovunjika moyo, maana maandiko yanasema ya kwamba hawa watu walivunjwa moyo, na walipovunjwa moyo basi wakawa kwamba ile safari hawataiendelea, na yeye Mungu ndiye akasema ya kwamba kwa sababu ya hiyo hawataweza kuingia watu walio zaidi ya miaka 20. Discouragement. Mpendo, roho ya kuvunja moyo ndiyo roho inatafuta watu ili Mungu asiwabariki. Ulikufa moyo ukatoka kanisa ulikuwa unaenda ambao ungebarikiwa. Ulikufa moyo ukatoka kwa madhabahu ambaye Mungu alikuwa amekusudia akubariki. Na Mungu alipokuja kukubariki akakuta tayari usakwisha kuondoka. Akakuta tayari usaenda kwingine. Na hapo ndipo alikuwa amepanga akubarikie. Lakini alipotumana malaika wake wakakuta tayari wewe usakwisha kuondoka. Basi akakuwa kwamba hakuna vile anaweza akakuja kukubariki. Maana tayari umetoka katika position yako. Haleluya. Sasa ni lazima uelewe mpendwa ya kwamba the spirit of discouragement inakamatanga watu. Na inapokamata watu inawaondoa kwenye hatima yao, inawaondoa kwenye baraka zao, inawaondoa kwenye makusudio ya Mungu. Maana hao wana wa Israeli wanaenda Kanaani, lakini katika njiani wanakufa moyo. Naye Mungu anasema ya kwamba sasa hakika ya kwamba hao watu hawataingia katika nchi ambayo niliyowaidia. Kwa hivyo walizuiliwa kuingia katika ahadi. Musa anakufa moyo kwa wana wa Israeli. Maana anaenda kwa kutafuta sheria za Mungu, akitoka mlimani naye anakuja anakuta hao wana wa Israeli wanaabudu miungu. Musa akakasirika na akavunjika moyo. Maana baada ya kuvunjika moyo ni hasira. Sasa hapo ndipo Musa akaambiwa ya kwamba sasa kwa sababu ya hii basi wewe hautaingia. Sasa kuna watu ambao wamezuiliwa kuingia mahali ambapo Mungu aliyowasaidia, aliyokusudia kuingia. Sasa Mungu aliachana na wao wasiingie kule ambapo walipopangiwa kwa sababu ya kwamba walikufa moyo njiani. Mpendwa, hata kama utakutana na changamoto, songa mbele, usikufe moyo.
Deuteronomy chapter number 1 verse number 28. Kumbukumbu la Torati pale mlango wa kwanza 28. The spirit of discouragement is very dangerous, my brother and my sister. Biblia inasema hivi, kwa nini tuende huko yali tumefunjika moyo kwa hofu? Wametuambia kuwa watu wa huko ni wakubwa na warefu kuliko sisi, na kwamba miji yao ni mikubwa yenye ukuta sifikazo mawinguni. Tena wanasema kwamba waliwaona wale wazao wa Anaki. Unasikia vile wana wa Israeli wamekufa moyo hapo? Wanasema kuna haja gani tuende huko? Na huko tunakwenda tayari wapelelezi ni CID sasa wa leo. Wamesaleta habari ya kwamba kule wale watu ni warefu kutuliko, miji yao ni mikubwa kutuliko, na zaidi ya yote ukuta zao zimeenda mpaka mawinguni, na kuharibu zaidi ile kabila ya Anaki, magaidi wale basi wako huko. Ya nini tuende huko? Hao watu walikuwa wamekufa moyo. Wasema tayari tumevunjwa moyo. Hatuwezi, ya nini, kuna haja gani tuende? Kuna watu ambao wamekufa moyo. Wanasema kuna haja gani ya kuolewa? Maana ulipata mtu akakusalisha akakuacha. Ulikufia moyo hapo. Sasa unaona ya kwamba hata hakuna haja ya kuolewa. Mwingine ulipata mchumba na mkaendelea kila mtu akajua na mwisho wake akakuacha. Sasa unaangalia unashindwa, ya nini basi niolewe? Sasa unaangalia unaona wanaume wote ni wabaya. Unaangalia unaona wanawake wote ni wabaya. Ulikufa moyo kwa sababu ya ule mmoja. Ulikufa moyo kwa sababu ya ule ambaye ulikuwa unatarajia mazuri kutoka kwake, naye akakulipa na mabaya. Sasa hiyo ndio ilikufunja moyo mpaka ukaona hakuna haja ya kuolewa tena. Bwana asifiwe sana. Wengine ukaona ya kwamba hakuna haja ya kusonga mbele tena. Basi kwa sababu ya hii roho ambayo ya kufa moyo. Na hii roho ilikuwa imekamata wana wa Israeli. Sasa wanasema in the book of Deuteronomy chapter number 1 verse number 28 ya kwamba kuna haja gani sisi tuweze kwenda? Na ilihali tukienda basi hapa tayari tusafunjwa moyo. Maana tumeambiwa Anaki wako huko. Tumeambiwa ukuta zao zenyewe ni mrefu mpaka mawinguni. Tumeambiwa tayari hata tukifika huko wale watu ni warefu kutuliko. Sasa sijui kama wana wa Israeli nao walikuwa wale watu wafupi wafupi. Eh? Ni kama walikuwa hiyo hiyo kiwango. Kama kina Kora, nilikuwa naona Kora kwa picha, sikumuona live lakini kwa picha nilikuwa naona Kora kana kanga kafupi. Sasa nina imagine kama wote walikuwa hiyo size. Hapo wanaenda kina sasa wale watu ambao ni machitu. Sasa uniambie wale machitu watafanya aje? Sasa wakikuja hata wanawapiga ngoto. Wanawakuja tu wanawapiga ngoto. Sasa hawa wana wa Israeli wakasema hakuna haja ya kwenda. Maana huko tayari tusaambiwa kenye kiko huko. Unajua kuna watu tayari asaingia kwa ndoa na anajua vile ndoa inakuanga. Sasa toka. Huyo mtu kumleta mpaka ingie tena kwa ndoa is not a joke. Kwa sababu tayari anajua ndoa inakuanga na nini. Anajua ile mateso inakuanga kwa ndoa. Kama huko kwa ndoa alikuwa anatandikwa. Sasa akitoka hapo akiona kila mwanaume anaona, wacha kwanza ujaribu kumkemea. Anaona hey, kumbe hata wewe unaweza nipiga, anaondoka akiondoka. Hapo wacha tu jaribu tu kumpiga tu, uone kama atakaa tena. Because ako na ile roho ya discouragement. Tayari roho ya kumvunja moyo iko ndani yake. Na unajua roho ya kuvunja moyo haikuangi nje, inakuanga ndani. Kuna watu ambao wamevunjwa moyo kwa relationship. Na hao watu kuingia katika another relationship is not a joke. Kwa sababu wao hawakutarajia hicho. Lakini kuna mtu mmoja anaitwa Job. Job yeye alikataa kufa moyo, hata kama watoto wamekufa, hata kama mali yote yameisha, hata kama ngozi yake imeharibika, anasema licha kwamba ngozi yangu imechakaa, ninajua Mungu atanipa haki yangu. Alikataa kufa moyo. Anasema hata kama hii yote imefanyika, basi mimi nilikuja uchi na nitaenda uchi. Alikataa kufa moyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ni lazima mpendwa ukatae kufa moyo. Useme ya kwamba nimekataa kufa moyo kwa sababu ya kwamba hiki ninachokihitaji lazima nitakipata. Bwana asifiwe sana. Hebu tuone katika kitabu cha Luka. Bala chapter number 28 verse number 1.
Chapter 18 verse number 20, number 1. Luke chapter number 18 and verse number 1. Biblia inasema hivi: basi Yesu aliwasimulia mfano kuonesha kwamba ni lazima kusali daima bila kukata tamaa. Ni lazima kusali bila kukata tamaa. Maana kuna watu ambao wanaomba na wanafika mahali wakikosa kujibiwa wanakata tamaa, wanakufa moyo, hawataki kuomba tena. Ulifunga siku 21 haukuona matokeo, ukakutana na mabaya. Ukafunga 10, ukafunga 7, ukafunga 40, ukafunga 14, ukafunga 21, ukafunga sijui ngapi. Sasa zote umefunga haujawahi pata matokeo. Sasa kwa sababu hiyo umefunjika moyo. Na ndio Yesu akawaambia ya kwamba basi mnapoomba, basi katika hiyo kuomba muombe siku zote pasipo kukufa moyo. Wewe mpendwa, ni kusema ya kwamba usikubali kukufa moyo. Maana kuna watu ambao wamekufa moyo kwa maombi, kwa sababu maombi yao hayajibiwi. Na labda hiyo maombi unayoomba sio ya kujibiwa wakati huo. Unajua kuna maombi ambayo unaweza, hebu niambie kama leo hii. Imagine wewe unataka Mungu akupatie ndoa. For example, wewe ni mwanamume unataka mwanamke na unaomba Mungu akupatie mwanamke. Na hapa hata wewe mwenyewe hauna chakula unakula. Uniambie Mungu atakupatia mke upeleke wapi? Hawezi, kwa sababu anajua obvious hata chakula yako wewe mwenyewe kujipatia hauna, utatoa wapi ya mke? Eh? Unaomba Mungu akupatie mtoto na Mungu akiangalia anaona hata wewe mwenyewe hauna kitu unakula. Unapataje mtoto, utampatia nini? Sasa anabidi kwamba asongeze mbele huo muujiza akupatie baadaye. Lakini kwa sababu yako wewe uelewi, wewe unaona kana kwamba Mungu ajibu maombi, unakufa moyo sasa. Na Yesu akasema ya kwamba tuombe kila wakati pasipo kufa moyo. How many people of today wamekutana na hilo ya discouragement? They get discouraged a lot. Maana vile walivyokusudia sio hivyo. Wengine wamekufa moyo kutolea Mungu. Maana walitoa na wakatoa na hakuna kitu wamewahi ona kutoka kwa Mungu. Sasa wakakufa moyo. Leo hii hata hawezi wakatoa. Hata akisikia tu injili anaonanga tu ni kawaida. Wengine wamekufa moyo kutoka kwa mapasta. Sasa mpaka unakutanga tukionekana tu kwa runinga wanasemanga ha, ama pasta wa ma TV ni wakora. Hawajui kama kuna mapasta wa ma TV wazuri. Wao wanaonanga tu kwa sababu kuna mmoja aliwafunja moyo. Sasa wanaonanga wote kwa ma TV ni wabaya. Wale tu wenye wataingia kwa TV ndio wazuri. That's the spirit of discouragement. Maana uliwasupport labda wa TV na hawakukusaidia. Ama wengine wakakutumia zile message zingine zinakwambianga nimeona kaburi kwako. Sasa hiyo kukutetemesha ili utoe. Sasa kila mmoja saa hii akiona pasta kwa TV, ha, mapasta wale wa ma TV, ha, wale hata si wazuri. Mimi sipendi mapasta wa ma TV. Kuna mwingine aliniambia hivyo, unajua pasta, mimi sipendangi mapasta wa ma TV. Pasta wa TV na pasta sio wa TV, wote ni mapasta. Inategemea the character ya huyo mtu. Lakini because of this spirit of discouragement, wengi wamefunjwa moyo kutokana kwa TV. Sasa wanaonanga wote walio kwa TV hawa sio wazuri. Bwana asifiwe sana. Ni kama hiyo wakati wa Mackenzie. Watu wamekufa, watu wamekufa. Sasa watu walikufa moyo na mapastors. Sasa hii hata tunahubiri yani kwa kipindi kigumu sana. Kuhubiri kwa saa hii si ile wakati wa wazee wetu. Sio ile wakati wa nyanya zetu. Hii kipindi ni kigumu kabisa. Kwa sababu tayari watu tunakutana nao ni watu ambao wasaa kufa moyo. Sasa hii inabidi mpaka hii moyo, sijui ulete sindano uidunge, sijui ulete maji uiwekelee. Unajua kama hospitali unaenda unawekwa maji, unadungwa sindano, unapewa dawa, unafanywa nini, angalau ndio uamke. Eh? Sasa kuna watu katika ulimwengu wa kiroho wako hivyo, mpaka wadunge sindano, wengine waweke maji, wengine wapee thembe, yani ufanye hizo kazi zote mpaka waamke tena. Discouragement isaingia tayari kwao. Bwana asifiwe sana. Hebu tuende katika 2 Corinthians chapter number 4 verse number 16. 2 Corinthians chapter number 4 and verse number 16. Biblia inasema hivi, my first here. Kwa sababu hiyo ufifi atufi moyo Na hata kama maumbile yetu ya nje yataosa, lakini kwa ndani tunafanywa upya siku kwa siku. Paulo, unasikia vile anasema? Hata kama maumbile ya nje itaosa, itaharibika, hatufi moyo. Wanakataa kufa moyo. Maana upya tunatengenezwa ndani. Hata kama nje kumeharibika sawa, sura zetu zimekuwa kama za nyani, sura zetu zimekuwa kama za chura sawa, lakini ndani tunatengenezwa upya siku baada ya siku. Kwa hivyo mpendwa, ni lazima uelewe ya kwamba hata kama kuna hali ambayo unapitia, hali ambayo ni mzito, hali ambayo inaharibu sura yako, imekufanya umekonda, imekufanya sura yako hata hauna hata mafuta ya kujipaka. Eh? Unajua kuna watu hata mafuta ya kujipaka ile ya ng'ombe yenyewe hata uwezi. Mimi kuna wakati nilikuwa najikutanga hapo. Sina hata ya kujipaka mpaka nikafika mahali nikazoea. Sasa mimi nilikuwa najipakanga sabuni. Wewe umeijipaka sabuni lakini alafu kwa happen mvua inyeshe. He. Mimi siku moja nimejipaka sabuni. Sasa nimejipaka. Sasa unajua sabuni ukijipaka ionekanangi lakini una saini saini. Kama hujaijipaka sabuni wewe umebarikiwa. Mimi nimewahi jipaka, sasa wacha mimi niongee kile ninajua. Sasa mvua ika happen ikanikuta. Na hapo ilinikuta hakuna nyumba zingine karibu hapo. Kwa hivyo nionyeshewe. Alafu sasa sikuwa na kofia. So ni kunyeshewa mvua inateremuka, hiyo maji yote inakuja inaingia kwa uso. Nakwambia hiyo sabuni sasa inaingia kwa uso. Sasa inakufanya macho vizuri. Eh? He, nilikuwa natoa machozi yaje. Sasa ni kuishi ni kujipanguza. Sasa hiyo hata handkerchief yenyewe sina. Sabuni ukijipaka, wacha hiyo sasa. Sasa imagine yule mwanamke anapenda kujidondoa. Unajua kuna wale wanawake yani wanataka kuwa weupe na waliumbwa kuwa weusi. Kama ile ng'ombe nyeusi. Sasa wao wamegeuka wanataka kuwa weupe. Ndio wale wengine wanadanga wanadungwa sindano, saidi moja inakuwa kubwa kuliko ingine. Sasa wanaenda kuleta daktari sijui wamefanya makosa. Na ni wao wenyewe wanajipelekanga huko. Mimi ningekuwa chachi leo ningesema mwenye anajipeleka kudungwa sindano akikufia huko akufie na huko. Hakuna daktari anafungwa kwa sababu ya nini? Yeye amejipeleka kufanya nini huko? Na anataka kuongeza nini hapo nyuma? Sasa kuna wale wa mama wanataka kujipaka hizo vitu kwa macho, sijui kwa uso, waka wanapaki yani wanakaanga sura mbaya by the way. Ukijipaka na wewe ni mweusi unakaa kanyani kengine hapo. Sasa ujipake hivyo. Sasa mvua basi happen inyeshe. Na kuambia unakaa kashetani kengine. Kuvunjika moyo. Unajua mtu ndiye ajibadilisha aanze kujiprint. Basi ni kukufa moyo vile ameumbwa. Kuna watu wamekufa moyo hata vile wameumbwa. Jipende vile uko hivyo. Kama wewe ni nyeusi, kaa nyeusi. Kama wewe ni nyeupe, kaa nyeupe. Wacha kutaka kukaa kama yule mwingine. Kama mimi sasa ni mweupe, ni mweusi. Sasa nitaka kujikaa mweupe niende wapi? Kwani napeleka kwa so? Kaa vile ulivyo. Hadi unaona mwingine anakalia kiti mzuri na wewe unataka ukalie, utakufa stress ya hapo. Si ukae chini, anayekaa chini, anayekaa kiti, wote mnakaanga. Wewe ukumbuki yule mzee akaangi miaka sijui 20 hajaikaa chini. Wewe hata ukikaa chini si unakaanga? Kwani ukikaa chini hutaitwa umekaa? Ama utasemekana unakaanga? Si ukae. Si lazima ukae kama yule mwingine, kaa kama wewe. Hati ukiona mwingine amepepwa na gari na wewe unataka unapepo na wewe upepo na gari. Wewe si upepo hata na punda, si mtafika nyinyi wote. Ni kuvunjika moyo hiyo. Unavunjika moyo kwa sababu ati yule mwingine ako na gari, wewe una. Unavunjika moyo hadi yule mwingine ananunuliwa nguo mzuri, wewe ulichanunuliwa. Wewe nunuliwa hata kama ni ya 10 bwana. Faa na kusonga mbele. Si yaani mwenye amevaa ya 10 na mwenye amevaa ya 100 ya 2000 si nguo. Wote si wamefunika uji ama? Usitake kukaa kama mwingine ati unavunjika moyo kwa sababu yule mwingine amepima nguo, wewe umenunua mtumba ya daradara. Kaa na daradara yako. Na ndio maana inatangazwa dara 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 dara. We hiyo ni ya kufunika uchi. Hiyo the main point ya kuvaa mavazi ni kufunika uchi. Wewe kwa hivyo usijisumbue na huyo mwingine hati anavaaje ukufe moyo ya mavazi. Vaa vile ulivyo. Akisema wewe hujui kuvaa, wewe kaa hivyo. Hata akitaka hata ukijua kuvaa anakupeleka wapi? Anakupeleka mbinguni. Mbinguni si kwa mama yake na si kwa baba yake. Kama ni kwake afunge.
Na kama hana mahali anakupeleka, wewe ishi maisha yako. Hakuna haja ya kujivunja moyo hapa. Watu wanasema hata kama ngozi yetu inaharibika, hata kama nje tunaharibika, hatukufi moyo, maana ndani tunatengenezwa upya. Na wewe tengenezwa upya. Kuna siku mimi nilikuwa nakalianga box. Na box unajua unakaa chini. Alafu sasa mwanaume unajua sisi sijui tunakaanga na migongo inakaanga aje. Sasa tunachoka. Sasa mimi nilikuwa nasikia nimechoka mgongo. Unajua sasa ilikuwa inabidi natafuta vitabu, naweka mabox, alafu naegemea kwa ukuta. Lakini si nilikaa, kwani sikukaa? Na hakuna mtu alikuwa anajua ninakaanga hivyo. Na imagine na Mombasa tunatandika. Tunakaa kikosi. Unajua wakosi wanapenda kukaa chini. Hata kama ako na kiti mzuri, anapenda kukaa chini. Sasa tukajifanya kama wakosi. Na tulimanage mpaka wakati Mungu alitubariki na kiti kizuri sana. Kizuri sana. Sasa usitake kukaa kama mwingine, kama anawekelea meza na wewe unawekeleanga kwa mtungi, wewe weka chakula, itakulika hata ukiweka chini utakula. Ama si lazima uweke chini, si ushike kwa mkono. Ya nini unavunjika moyo kwa sababu ya huyo mtu mwingine ako na meza na wewe una? Weka hivyo. Ati ako na simu. Unajua zamani nilikuwa nakufahamu kama moyo juu ya simu. Nani mimi naangalianga niko na kazimu kale kadogo mpaka kengine. Hata mtu akinipigia nasikianga nisitoe. Maana kanalia tiri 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 tiri. Alafu sasa wengine haki wako na touch. Alafu nakuta ni mdogo kukuliko. Wewe nilikuwa nakufa moyo. Sasa nikafika mahali nikasema, hata simu ni yake, hata yangu, hata mimi simu, bora mawasiliano. Na nikajiamini hivyo na niko na simu saa hii. Na wewe jiamini bwana, wacha kujisumbua na wengine. Kama uko na kadurudururu, weka na kadururu hapo. Mwisho wake utanunua simu mzuri, hata labda wewe utanunua mzuri kutuliko sisi. Eh? Unanunua simu ya 70,000, 100,000. Oh, unajisumbua hapo, kaa na kaduru, si bora upigiwe simu na wewe upige. Nini nyingine kwani maana ya simu ni nini? Si nikupiga. Si nikupiga na kutuma message, hakuna kitu kingine hapo. Ukiwa na kubwa na ndogo, bado zote ni mawasiliano. Wacha ukufa moyo kwa sababu ya wengine ati wako na simu kubwa. Na ndio maana Bwana anasema ya kwamba hatukufi moyo. Hatukufi moyo licha kwamba ngozi yetu zimeharibika. Licha kwamba nje tumeharibika. Maana ndani tunatengenezwa upya baada ya siku. Kwa hivyo usikufe moyo mpendwa kwa hali ya vile ilivyo leo. Wewe kaa, jiamini wewe. Jiamini wewe kwanza. Ukijiamini hauwezi kufa moyo. Unajua mimi najiamini. I'm a big preacher. Mimi sitaki kusikia wengine wakiniambia kama ni mdogo ama si mdogo. Mimi najijua. I know the ministry I carry. Kwa hivyo sitaki kufa moyo kwa sababu ati nimeona mwingine ako na washirika 1,000. Ati mimi nakufa moyo, kwani mimi sina washirika wengi? Ati nimeangalia nimeona mwingine ako na 100,000 kama yule, kama kuna pastor kutoka Kongo ako na washirika anahesabu hivi viti wamejaa 150,000. Sasa mimi nimwangalie huyo nikufe moyo. Mimi sijui amekutana na Mungu wake wapi. Alafu na mimi nataka nikae na yeye. Nitakufa moyo hapa, sitahubiri. Mimi nahubiringi kama mimi Apostle Daniel, sihubiri kama yule mwingine. Wewe pastor hubiri kama wewe vile umeitwa. Wacha kuhubiri kama hao wengine, utakufa moyo hapo utahubiri. Hadi unataka watu umeona ameanza kanisa nyuma yako, ako na washirika 1,000, ako na washirika 10,000. Haujui hao washirika amewapata aje. Wewe unaanza kukufa moyo hapo. Na sasa mimi ni kama Mungu achaniita, mimi naona hata ni kama nitaacha kuhubiri. Wewe acha, ukiacha peke yako. Lakini ujue ya kwamba hujaitwa na huyo mwingine. Wewe hujui huyo mwingine alikutana na yeye Mungu lini. Wewe unataka kukaa na yeye. Unajua Apostle James Maina Ng'ang'a anapendanga huyo mzee. Anasemanga aje? Wewe kaa kama wewe, wacha kujisumbua. Hao wachungaji mnakuja mnakuja, wacha kukaa kama yule mwingine. Enda pole pole, anasemanga nenda mosi mosi. Napendanga huyo mzee juu ya hiyo. Wewe unataka tu umeanza kuhubiri leo, unataka washirika 1,000. Watatoka wapi? Ati umehubiri kama miezi miwili, unataka washirika 200,000. Wanatoka wapi? Kwani wewe ulikuwa umewaweka wapi store? Kuna kuongojea bwana, wacha kukufa moyo hapo pastor. Ati unashinda hapo ati kwa sababu ya yule mwingine alianza nyuma yako. Huyo mwingine alianza nyuma yako na hujui na yeye alikutana na mke wake, Mungu wake wapi? Hujui anaomba aje? Wewe omba na hujui Mungu wake ni yupi? Because hatuko na Mungu mmoja vile unafikiria. Wengine Mungu zao wanararanga kwa bahari, wanarara kwa majeneza. Na wewe unaombanga Mungu wako. Sasa wewe ongojea Mungu wako, siku atakuja mtakutana na yeye barabarani. Ama akuje kwa nyumba yako. Kaa kama wewe ndio usikufe moyo. Haleluya.
Watu wengine wanakufa moyo kwa sababu ya kuangalia wengine. Unaangalia mwingine kazi anafanya, wewe unakufa moyo kwa sababu ya kazi yako. Kazi yako na kazi yangu hakuna mahali zinaingiana. Ile yako mzuri ni zaidi mimi. Maana wewe unafanya kazi mzuri sawa. Mimi yako hainilishi, hainilipii bills zangu. Sasa nakufa moyo ya nini? Na hii yangu mbaya haikusaidii, hakuna mahali inaingiana na wewe. Ishi kama wewe bwana, kama unafanya kazi yako, wewe fanya kazi yako ukijiamini hiyo. Na Mungu atakuja kwa hiyo. Lakini ukitaka kuishi kama yule mwingine, ati ako na duka kubwa na wewe hapo uko na kibanda unakufa moyo hapo, basi utakufa hapo. Wewe kaa kama kwa kibanda, kesho yako itakuja utakuwa na supermarket. Yeah? Utakaa na supermarket. Kesho utakuwa na wholesale kubwa. Mimi nimeona huyu mtu anaitwa Muhindi Mweusi akianza kuuza. Akiwa kwa kibanda. Kwanza alikuwa nje. Anasema Muhindi Mweusi, Muhindi Mweusi. Sasa alikuwa anauzanga plastiki, vistofu, wakati huo kulikuwa na stove. Muhindi Mweusi, Muhindi Mweusi. Sasa hizi ako na supermarket is like all over. Alikataa kufa moyo. Kuna jamaa mwingine huku kwetu Kisii. Alianza tu kuuza, kulikuwa kunaitwa ko. Wewe ulikutana na hizo sweets zilikuwa zinaitwa ko. Hizo ndiyo alikuwa anauza. Na anauza na miwa. Miwa kwanza alikuwa anaenda ananunua shilingi 5, anakuja anauza 10. Nimemwona hivi akiuza. Sasa hii ni mtu ako na supermarket, ako na hardware, ako na poti, huyo mtu ni tajiri saa hii. Ako na magorofa saa hii. Ako na magari. Kwa nini? Yeye alikataa kukufa moyo na kuangalia huyo mwenzake vile anakaa. Angesema hawa watu wasachenga magorofa, mimi nitachenga wapi? Angechenga. Ndio mimi nasema, mimi nakaanga mimi. Na even I always tell my son, be you, not be like other people. Maana ni wewe, ndio maana unaitwa Gideon, hauitwingi Magideon. Kwa hivyo ni ukae wewe. Na wewe sasa kaa wewe, wache kukaa kama wale wengine. Umekufa moyo kwa sababu ya kutaka ukaa kama wale wengine. Hadi umeona jirani yako amenunua gari na wewe unataka uende kununua gari, uende kuiba ununue. Unaona huyo mama amevaa vizuri na wewe unataka kupea mume wako pressure hapo. Ati na yeye wewe unataka uvae vizuri. Na hujui huyo mume wake yeye anafanya kazi gani? Labda yeye anafanya kazi ya kuiba. Na wewe mume wako anafanya kazi ya kubeba mkokoteni. Sasa uniambie kama watu wataingiana. Yeye anapata anaendanga anaiba once 300,000. Mume wako yeye ako kwa mkokoteni anatengeneza 300 kwa siku. Uniambie atanunua nguo ama atakununulia hiyo chakula ukule. Sasa unapatia mume pressure, na ndio maana una wanaume wengine leo akienda tu hivi tu hospitali alazwe hivi, nakwambia ni namba kubwa, namba kubwa irudingi. Maana anafikiria hii nikienda huko, hey, ile pressure nitapewa. Kuna wanaume leo wakikufa hivi mochari hivi, wapelekwa mochari tua hivi tu wajikute mochari. Alafu waambiwe leo, hey, amka sasa urudi nyumbani. Nakwambia atarudi akufe. Maana anakutana ile, anajua ile pressure atakutana naye nyumbani. Ili akae mochari. Kuna wanaume watakufia mochari tena. Ati amke hivi, ati fulani. Isaya amka. Anaamka. Alafu anaambiwa tunaenda nyumbani. Anakumbuka mke wake huko, anarudi anakufa tena. Amen. Because ile pressure atapata naye discouragement. Hallelujah. Pigana na roho ya discouragement, my brother and my sister. Wacha kuishi kama mwingine. Ishi wewe. Ishi wewe. Ukiishi kama mwingine utaiba na utauliwa. Kuna huyu gavana wa Uasin Gishu. Alisimama mara ya kwanza, akasimama mara ya pili, mpaka akaitwa koti moja. Na unajua akiitwa koti moja, usifikirie alikuwa na koti 10. Alikuwa na koti moja na hiyo ndiyo alikuwa anavaa kila wakati. According na mawazo yangu mimi. Sasa kila mtu akamzoea mpaka akaona sasa huyu ni kakoti moja tu. Kuna mwingine anaitwa kasati moja. Wewe kaa na hiyo kasati moja, siku moja utanunua masuti. Usijisumbue na hiyo. Sasa akakaa mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Sasa hii ni governor. Sasa hii hawezi itwa, nani anaweza muita koti moja? Jaribu uone. Utapepo utapotea, utajua mahali upepelekwa. Sasa hii ni governor, mheshimiwa. Hiyo jina kwanza ni mzuri bwana. Mheshimiwa. Honorable. Majina kubwa kubwa.
Sasa alikataa kufa moyo. Sasa wewe unakufia moyo hapa njiani. Utaingia, utafika aje kule Mungu amekutaka ufike? Na wewe umesaa kufa moyo. Wewe sasa hii usaa kufa moyo, unaunganga wengine mkono. Pigana. Pigana mpaka ufaulu. Mwanamke akiwa na ujauzito hataki kupembelezwa. Anaambiwa sukuma, anasukuma mpaka mtoto atoke, hata kama hataki. Sasa na wewe hiyo sukuma hiyo muujiza unataka mpaka ufike. Hata kama utachukua miaka 100, wewe sukuma tu mpaka siku ile itafikia. Na ikishindikana fanya operation. Bora muujiza utendeke. Eh? Bwana asifiwe sana. Unajua madaktari saa zingine na nanga wakiwa na akili. Mtoto akikataa kutoka, leta makasi hapo. Anakata tumbo, mtoto atatoka. Sasa saa zingine amini miujiza itatendeka hivyo, ingine nafanyiwa operation ifikie. Lakini inahitaji mtu asiye kufa moyo. Maana ukikufa moyo mpendwa, hauwezi ukafikia. Haleluya. Wangapi leo siku ya leo mko katika hali ya kutokufa moyo? Wagalatia chapter number 6 verse number 9. 6:9 inasema hivi: basi tusichoke kutenda mema, maana tusipolegea tutafuna mafuno kwa wakati wake. Tusipolegea, hiyo kukufa moyo hiyo, tuendelee kutenda mema, tusipozimia moyo, tusipokata tamaa, tusipokutana na hii roho ya kutuvunja moyo wapendwa, tutafuna kwa wakati wake. Endelea kufanya hayo mema unayoifanya. Endelea kufanya hiyo kazi unayoifanya. Endelea kuchunga hiyo ndoa yako unayoichunga. Endelea kulea watoto wako unayewalea. Kuna siku ambaye utafuna wakati wako utakapofika. Maana huwezi utaka ati leo umepanda kesho unavuna. Hata mtoto akizaliwa leo kwanza ananyonyanga maziwa ya mama yake. Na hakunywa hata maji. Anakaa anakaa, anafika mahali anaanza kukunywa maji. Anaanza sasa kukunywa kauji. Anaanza kutengenezewa kama ndizi, kama uji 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 hivyo. Anaenda unajua sasa Wakisii wanaekanga mtoto hivi. Nyinyi kabila yenu mnaekanga? Wewe acha mimi niongee yetu, acha na ya kwako. Sasa anaekanga katoto hivi, anakashika hivi. Alafu anaweka uji. Alafu sasa anakafunga mdomo. Sasa watoto kanakunywa uji kakiwa kana nyongo nyongo. Lakini mwishowe kanashiba. Sijui wamama wa Kisii siku hizi bado mnapeananga mtoto uji hivyo. Najua wengine wanapeananga na kijiko. Nyinyi bado mnanyonga nyonga mtoto. Yaani mtoto anashikwa hapa. Mimi nilikuwa naonanga sister yangu. Alikuwa anashikwa na mama hapa. Kwa anafunguliwa mdomo. Sasa anafungwa mdomo. Sasa unasikia sasa, yaani kana kunywa uji kakiwa kana nyongo nyongo. Lakini mwisho katoto kanashiba. Kwa hivyo ninakwambiaje? Ya kwamba wakati utakapofika kale watoto katakula chakula bila kunyonga nyongwa. Kwa hivyo na wewe elewa ya kwamba wakati utakapofika mpendwa, utafuna kile ulichokipanda. Kwa hivyo usikufe moyo, endelea kupanda. Maandiko yanasema aje katika Psalms ya kwamba waliokwenda kupanda wakiwa na machozi watarejea wakiwa na furaha. Kwa sababu watapanda kwa machozi, lakini watavuna kwa furaha. Kwa hivyo mpendwa, usikubali kukufa moyo. Kama umepanda leo hujavuna, panda kesho. Hujapanda, umepanda leo hujavuna, panda tena. Umepanda hujavuna, panda tena, maana iko saa utavuna kwa wakati wake. Tunapoenda kumalizia katika ibada ya jioni ya leo na asubuhi ya leo na mchana wa leo, tuende katika kitabu cha Ephesians chapter number 3 verse number 13. Ephesians ni Waefeso mlango ule ni wa 3:13. Tunapoenda kumalizia ibada yetu ya siku ya leo. Najua Bwana anaweza, najua Bwana anaweza, hata kama itachukua muda. Najua Bwana anaweza, najua Bwana anaweza, najua Bwana anaweza, hata kama itachukua muda. Najua Bwana anaweza, najua Bwana anaweza, Najua Bwana anaweza, hata kama itachukua muda. Najua Bwana anaweza, najua Bwana anaweza, najua Bwana anaweza, hata kama itachukua muda. Najua Bwana anaweza. Ephesians chapter number 3 verse number 13. Kwa hiyo nawaambieni msife moyo kwa sababu ya mateso mnayoipata kwa ajili yenu, maana hayo ni kwa ajili ya utukufu wenu. Paulo anaongea na kanisa la Waefeso ya kwamba msikufe moyo kwa sababu ya mateso mnayokwisha kuipata, maana hayo mateso ni kwa muda na ni kwa ajili ya utukufu ambayo unayekuja kwa ajili yenu. Kwa hivyo mpendwa, usikufe moyo kwa sababu ya majaribu, usikufe moyo kwa sababu ya mateso, usikufe moyo kwa sababu ya mapito. Hayo ni ya muda na ni kwa ajili ya utukufu wako wa kesho, kwa sababu ya faida yako ya kesho, kwa sababu ya furaha yako ya kesho. Unapitia leo kwa ajili ya kesho. Yale mateso mimi nimepitia kwa sababu leo hii ninaweza nikatia mtu moyo, nimwambie Yesu anaweza, kwa sababu nimepitia mimi, nimelala njaa, nimekosa mavazi, nimefungiwa nyumba, nimedharauliwa, nimeitwa majina, sijui ni nini, mimi sijui ni nini sijapitia. Sijui ni nini sijapitia kwangu. Eh? Lakini katika hiyo mapito imenifanya ninajua kesho inafikana. Nimelala njaa, kulala njaa naye imekuwa kama desturi tu. Kufungiwa nyumba, kulala nje. Mimi mtu hawezi nitisha zaidi kufunga nyumba. Hiyo ni nini hiyo? Ati ni babaika ati amefunga nyumba, si afunge. Kwani ni mbinguni amefunga? Hiyo haiwezi nistua, maana nimefungiwa. Nakumbuka kuna siku nilifungiwa nyumba huko Obama. Na nikalala nje 1 month. Wewe umewahi lala nje hata mwezi wiki moja? Wewe hujawahi lala. Sasa mimi najua kulala nje na kuangaje. Na mwishowe nilitokea na sikugonjeka hata kaoma. Ati niko tie ati nilikaa na afya nzuri na sikuwa najifunika. Na sasa hii tunajifunikanga na tunakuwa na mahoma. Nilikuwa nalala nje na kueleza ni mvua wakati wa mwezi wa 7. Nakumbuka huyu mama aliniambia sitaki kukuona kwa nyumba yangu. Na imagine anafungia kila kitu. Nikamwambia wewe funga nyumba yako, lakini Biblia naye nitatoka naye. Biblia yangu utafungia. Wewe funga nyumba yako, funga kila kitu, lakini Biblia nitaenda nayo. Na nikatoka na Biblia. Sasa nilikuwa naendanga usiku namulika na kataa. Mahali nilikuwa nalalanga kwa karabati. Namulika na taa ninasoma. Unajua kwa karabati hakuna mtu atakuona. Nani ataona kwa karabati? Huwezi, uko katikati ya karabati, nani atakuja hapo? Sasa mimi nasomanga hapo, nasoma Biblia, narudi. Nilikuwa na kasimu kamulika mwizi. Sasa nasoma, namaliza, nafunga Biblia yangu, naiweka kwa kichwa hapo. Na kama pilo ninalala na kuna kuja asubuhi, naenda kwa hizi magari za forward. Unajua naongea habari ya Nairobi. Siongei habari ya Tanzania, naongea habari ya Kenya. Naenda hapo kwa forward, zile za Kayole, zile zinaenda town. Napanga hapo na mimi, ninakaa kama mwenye anaenda, na siendi. Ninakaa gari ikijaa, nasonga, nasonga, naenda nikisonga kwenda nyuma. Sasa gari ikisacha, ninashuka, naingia gari nyingine. Kulikuwa na mama mwingine alikuwa kwa kanjo, kwa choo ya kanjo. Huyu mama Mungu ambariki. Sijui kama bado ako. Sijui kama huyu mama bado ako. Naweza taka kujua kama ako. Niende tu nimbariki. Huyu mama alikuwa na maana nilikuwa sasa nimekaa hapo amenizoea. Sasa mimi nilikuwa naendanga namwambia mami, niruhusu tu nioge hapa. Sasa mimi nilikuwa naendanga hapo ninaoga kwa hiyo choo ya kanjo, hiyo ya Kidero hiyo. Sasa ninaenda hapo ninaoga. Na unajua sasa hiyo nilikuwa nimepata nguo kidogo, nilikuwa nimeacha kwa chama mwingine, naenda ninafaa, maana singelala naye kwao kwa sababu ilikuwa ni nyumba ya peti sita na wanalala na sister zake, mimi nitalala wapi? Sasa mimi nilikuwa nalala tu hapo. Na Mungu alinikumbuka. Nikakaa mwezi mzima. Na unajua hapo ndio nilikuwa najiuliza, kwani Mungu siku hizi haongeangi? Imagine Mungu alikuwa haongei, hakuna nabii anatuma, aniletei ndoto. Wiki 3 zikaisha. Sasa nikaletewa ndoto. Kwanza nakumbuka hiyo jioni Ilikuwa Bishop Pius Muiru ndiye alikuwa anahubiri. Ilikuwa kitu saa 2. Hii alikuwa na ile kipindi ilikuwa inaitwa Kuna Nuru Gizani. Sasa ndio alikuwa anahubiri, hiyo time alikuwa amefuma sana. Sasa akahubiri akahubiri akasema Mungu atakumbuka mateso yako, atakumbuka. Mimi nakumbuka sasa hiyo wiki ilipokuwa inaenda kuisha, ndio ingie mwezi wa 4 sasa. Mama mwingine Mkamba alinipigia simu. Kaniambia, "Pastor, kuna mahali tunaenda kazi na mzee, na mzee ameniambia nikupigie simu ili wewe ukuje ufanye nini? Uangalie hii nyumba yetu, tukuachie kifunguo huo unakuja unaiangalia." Hakujua ninalalanga nje. Huyo mama Mungu ambariki. Mzee ameniambia ukuje haraka kabla hajatoka. Nikaenda nikakutana na mzee, wakanipea kifunguo, akaniambia utakuwa unakuja unatuangalia hii nyumba, maana tukiacha hivyo basi mtu anaweza kuja afunja ipe. Hawakujua ndio nitakuwa makao yangu. Mimi nikasema Yesu amejibu maombi. Umeisikia unaruka ruka kama ndama. Mimi nikaruka ruka hapo kimoyo moyo. Ambia sawa, mwende salama. Walikuwa wanaenda kazi mbali. So wakaenda. Wakaniacha. Mimi jioni hiyo nakwambia nilikuwa ndani ya nyumba. Sasa nikawa ninatandika kwa kiti, nalala hapo, maana singeenda kulala kwa kitanda yao. Sasa nikawa ninalala hapo kwa kiti, nalala, nikalala wiki 2. Nakwambia hii ili usijisumbue, usikufe moyo. Usikufe moyo katika maisha. Sasa nikiwa hapo wiki 2 zilipokwisha akanipigia simu. Mama ndiye alikuwa ananipigianga simu sana. Mzee alikuwa apigi simu yangu. Mama akanipigia simu akaniambia, "Pastor, tunakuja leo." Nikamwambia sawa. Kwa hivyo utuletee kifunguo. Nikamwambia sawa, nitakuja. Na sasa hiyo hata nilikuwa kwa nyumba wakipiga, lakini siwezi waambia niko hapo. So after that nikatoka nikaenda nikatembea, maana waliniambia masaa watakuja, mimi nikakuja. Ilikuwa saa 11 ya jioni. Nikawapea kifunguo, nikamwambia Mungu awabariki na nyumba yenu iko sawa. Akaniambia iko sawa. Mimi nikaondoka. Nilikuwa na 1000 that time, maana nilikuwa nafanya kazi ya kuuza cakes hivyo, so at least napata ka faida ka 200, so nimejiweka wekelea. So after that nikaenda kutembea pale Kayole, wale upande ule wa Soweto, kama mnajua Soweto, karibu na hapo Catholic, wale wa Soweto pale karibu na Catholic side hii ingine. Sasa nikaenda nikatafuta tu, nikatembea nikitafuta nyumba, nikatafuta nyumba. Bahati mzuri kukawa landlord alikuwa mama Kikuyu, wamekosana na caretaker wake. Sasa amefukuza caretaker. Kwa hivyo ni yeye mnadili na yeye direct, hakuwa na agency na alikuwa ishi hapo. Alikuwa amejenga nyumba ya mabati na ni ya ghorofa. Ghorofa ilikuwa first floor, so ndio nilipata nyumba first floor, nyumba mbili na chini kulikuwa na pia room moja. Sasa mimi nikachagua juu. Nikaenda nikapewa namba yake, nikampigia simu, nikamwambia mama, nimepata nyumba hii na nahitaji kuingia kwa hii nyumba. Hii nyumba ni pesa ngapi? Akaniambia ni 2500. Nikamwambia sawa. Nikutumie kwa namba gani? Najua anajifanya hivyo ndiye asiniulize maswali mingi. Nikamuuliza nikutumie kwa namba gani? Akaniambia usitume kwa simu. Nakumbuka ilikuwa Thursday. Akaniambia Sunday nitakuja jioni. Kwa hivyo usitume, acha tu nitakuja alafu utanilipa. Mimi sijui Mungu alifanya nini. Huyo mama alikuwa na ugonjwa mguu, kidonda. Akakuja. Sasa alipokuja, maana ilikuwa saa 10, nilikuwa ni saa kuisha kutoka kanisani. Nilikuwa ni maji naenda kanisani hivyo. Naenda kanisani na nimefungiwa nyumba. Sasa hapa nimekuja nimepata haka nyumba, sasa nimepata freedom vizuri sasa naweza oga hata kubadilisha nguo, sasa nikawa sasa naenda. Sasa nilikuwa ni saa toka. Sasa nimekuja nimepata kanyumba kangu haka. Aka sasa unajua sasa niko freedom, sasa naenda kanisani. Na nilikuwa naenda kanisani mbali. Kariobangi maji na mimi naishi Kayole, Soweto. So ujue ni fair kwenda na kurudi hiyo ni 100 na nitaenda. Na ujue huyu mtu hana hata kazi ni kupambanya hapo. So katika hiyo yule mama akakuja, akaniambia na umetoka kanisani na vile umevaa, unajua nilikuwa nimevaa kasati, nimevaa katai, napenda tai. Sijavaa leo. So napenda katai.
Sasa akaniambia, "Unakaa pastor, hata kuongea kwako unaongea kama pastor. Kwani wewe ni pastor wa kanisa gani?" Nikamwambia mimi naenda kanisa fulani na mimi ni pastor mdogo huko. Akaniambia, "Imagine hii kidonda nimeenda hospitali na sijaipona. Na hospitali hata ugonjwa ionekani. Unaweza niombea?" Nikamwambia, "Ah, si nitakuombea." Nikaingia kwa nyumba maana nilikuwa na anointing. Nikachukua anointing, nikampaka, nikamwombea. Kaniambia, "Usinilipe hiyo pesa ya hii mwezi. Wewe enda ukae tu kwanza, wacha mimi niende, nitakupigia simu." Baada ya 3 days ile kidonda ikaanza kukauka. Kanipigia simu akaniambia, "Unajua pastor, mimi nimepona. Na sasa usilipe nyumba miezi ngapi? 3." Ah, nakwambia niliangukia aje. Mimi nikaona Mungu amekuja na miguu. Unajua kuna ile Mungu anakuja na miguu na anatumana. Sasa hiyo alikuja mwenyewe kwa miguu. Miezi 3 silipi nyumba. Kaniambia miezi 3 hautalipa na hiyo nimekuondolea. Utalipa mwezi wa 4. Nakwambia miezi 3 kitambo ishi nilikuwa niko na pesa. Maana kazi yangu ilikuwa imepiki. Bwana asifiwe sana. Nini nakwambia mpendwa? Ya kwamba usikubali roho ya kufa moyo kwako. Life yangu ilianzia hapo. Hapo ndio life yangu ilianzia. Na nikakaa, sikufungiwa hiyo nyumba hata siku moja hivi. Na huyu mama hakunipigia simu hata siku moja hivi akinidai rent. Nilikuwa nalipa on time. So ninakwambia mpendo ya kwamba usikubali roho ya kufa moyo iingie ndani yako. Na ndio maana Biblia inasema pale tumesoma Waefeso mlango ule wa 3:13 ya kwamba kwa hiyo ninawaambieni msife moyo kwa sababu ya mateso mnayepata kwa ajili yenu, maana hayo ni kwa ajili ya utukufu wenu. Kwa hivyo na mimi nawaambia hivi wapendwa, ya kwamba msikufe moyo, maana hayo mateso mnayoipata kwenu ni kwa ajili ya utukufu unayekuja kwenu. Kwa hivyo ile heshima ambayo Mungu atawapatia, ile matokeo Mungu atawapatia, ile faida Mungu atawapatia baada ya mateso. Rose Mwana anasema ya kwamba baada ya mateso ni furaha. Bwana atawafuta machozi. Baada ya mateso ni furaha. Hakuna mateso mpendwa inamaliza na mateso. Every situation have expired date. So do not discourage yourself. Usikubali. Kubali kusimama na Mungu. Mwambie Mungu, ninajua sina leo, lakini kesho niko naye. Mwambie Mungu, leo sina, lakini kesho ninaye. Leo nimelala njaa. Unajua wewe hujui kufanya imani ifanye kazi. Unakunywa maji. Yeah? Na hiyo maji unayekunywa unasema hii maji inashiba. Na imagine unashibanga maji. Mimi nimewahi kunywa maji na nikashiba. Naiombea, alafu nasema ninakunywa hii maji kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, hii maji nishibe. Na ninashiba na unajua sasa hiyo ni chakula sina. Lakini maji hakuna mtu anakosa. Maji hata ukienda kwa jirani utapewa. Unga ndio utapewa. Kwanza town, huwezi pewa unga. Lakini maji utapewa hata kama anakaa na roho ya kishetani, maji atakupea. So mimi nikaombea hiyo maji na nikaombea maji nikasema nishibe, na nililala vizuri kwanza siku hiyo kuliko siku zingine. Kesho nikasema nitakula. Na kwanza nitakula nyama. Mimi nilienda kukopa nyama ndio nikule. At least nifikishe ile kitu. Wow, don't try this at home. Usiende kukopa nyama. Mimi nilienda nikakopa nyama ati ndio nishibe, nikule sasa. Si niliambia Mungu nitakula. Nikaenda kwa duka, nikaenda kwa butcher, nikaenda nikakopa nyama. Nikakuja. Sasa bahati mzuri kulikuwa na mama mwingine nilikuwa nimeombea. Huyo mama imagine akanipigia simu akaniambia, "Uko wapi?" Nikamwambia niko hapa nateremka kwenda home. Nilikuwa sasa hiyo niko Masimba, sasa nateremka kwenda Soweto. Akaniambia, "Si unipitie hapa kwa hoteli." Alikuwa anafanya hoteli. Hii njia ya kuteremka kama unaenda kule nini? Hapa Saba Saba. Sasa alikuwa anapata hiyo njia ndiyo alikuwa anafanya. Akaniambia si unipitie alafu nikwambie kitu. Mimi sikujua ananiambia nini. Mimi nikaenda. Mimi nilikuta amenunua unga wa chapo, amenunua unga wa ugali. He, mimi nikakwambia na ile nyama nilikuwa nimekopa. Siku hiyo nilikula aje vizuri. Kwa hivyo wacha kukufa moyo. Mungu anaweza akatumana. Haleluya. Hapo si mwisho huko.
Ni mwanzo, na hapo mwanzo mwisho wake huko, na mwisho wake ni mzuri. Amen. Bwana akubariki sana. Na mimi nakwambia kama Paulo aliambia Waefeso ya kwamba usikufe moyo kwa sababu ya mateso unayoipata siku ya leo. Ni utukufu wako wa kesho. God bless you so much. Simama kwa imani, na katika imani Mungu ataachilia neema. Do not discouragement yourself. Amen. So nataka niombe na wewe napoenda kumalizia ibada hii, na ninaamini ya kwamba Mungu atawabariki. Thank you so much kwa wale upande ule wa TikTok, nimeona sana mmeingia kwa wingi na mumelike, mumetuma message zenu. God bless you so much, so much, so much. Wale wa upande wa TV mtumie jumbe zenu, na maana nitasoma na nitawaombea after this. Na wale ambao mnasikiliza kupitia kwa radio, Bwana awabariki sana sana sana. Nataka kuomba na yule ambao hujaokoka na ungependa kuokoka, ungependa kupeana maisha yako kwa Bwana Yesu Kristo, basi naomba urudie maombi ya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, natubu dhambi na makosa, nimetambua mimi ni mwenye dhambi. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Bwana Yesu, kuanzia leo mimi ni mwanao na unifanye kuwa kiumbe kipya. Nimekataa shetani na kazi zake. Kuanzia leo Bwana Yesu, karibu ndani yangu na ufanye makao ndani yangu. Kwa jina la Yesu naomba na hata na kuamini. Chukua maji hapo nyumbani. Nataka kuomba na wewe nifanye muujiza hapo nyumbani kwako. Hapo popote ulipo unaweza pata maji. Hata kwa duka kimbia hapo nunua maji na hapo iombea. Naamini ya kwamba Bwana ataachilia muujiza na ishara isiyokuwa ya kawaida. Amen. Nyosha mkono wako ukielekeza kwenye screen kwa wale ambao mnatumia runinga, wale mnatumia mtandao ya kijamii, wale mnatumia radio, shika radio yako tunapoomba, na ukiwa na maji yako hapo tutaomba pamoja. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, mfalme mwenye nguvu na mwenye uwezo, ninakuaminia miujiza na ishara. Nabariki haya maji kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Haya maji yakawe na uwezo na mamlaka, yakafungue milango ya mtu aliyekuwa amefungwa, yakafungue mtu aliyefungwa tumbo lake asipate mtoto. Baba, ninalaani kila ibada na kila mikutano iliyo kinyume na mpendwa huyu. Baba, natangaza anapokunywa haya maji, magonjwa yote yatoweke kwa jina la Yesu. Umaskini na ufukara, ibada zote kinyume naye itoweke kwa jina la Yesu. Baba, ninatangaza nguvu na uwezo pale nyumbani, pale kazini, pale wanaosafiri. Natangaza uwezo na mamlaka kwa jina la Yesu. Wale watu wako wakombolewe, waliopata neno lako na watakaye kuja kulipata. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, natangaza hili neno likawe mpya kila siku, Mfalme. Nguvu na uwezo na mamlaka yako itembee isiyo ya kawaida, walio Kenya na walio nje ya Kenya, kwa jina la Yesu. Baba, ninatangaza uwezo na mamlaka yako Baba ikafikie kila mmoja, neema yako ifikie kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo. Baba, kuanzia leo achilia muujiza ukafurahishe na ukainue huyu mpendwa. Tenda ishara Bwana ikaweze kuwa Bwana isiyo ya kawaida kwa mpendwa huyu katika jina la Yesu. Baba, jina lako libarikiwe. Na bariki huyu ambaye ameokoka, maisha yake hayatabaki kuwa vile kwa jina la Yesu. Na bariki Bwana all partners wanayosimama na kazi yako. Baba, wabariki ukawainue, wasiwe wa kawaida katika jina la Yesu. Wabariki na fedha isiyo ya kawaida, wabariki na mali yasiyo ya kawaida katika jina la Yesu. Na bariki wote Bwana kwa jina la Yesu. Sadaka zao sikanene kwa maisha yao kwa jina la Yesu Kristo Mfalme. Baba, na wala hawana na wanatamani kukutolea, nafungua milango kwa maisha yao Baba, ya kifedha, ya kikazi kwa jina la Yesu. Baba, uinuliwe na hata utukuzwe kwa jina la Yesu tunaomba na hata na kuamini. Amen, amen. Kunywa hayo maji yako hapo nyumbani na Mungu anaachilia muujiza. God bless you so much kwa sababu ya muda wako ambao umetenga kunisikiliza. Na Bwana akuinue na utende mambo makubwa. Narudia namba yangu, ungependa kunitumia ujumbe wako ama kusupport kazi hii ni 0746106163. Kwa niaba ya wale watu ambao mko nje ya Kenya, mngependa kunifikia katika maombi, katika ushauri, katika support yako, basi utumie WhatsApp namba ambayo ni +245 54 0717 35 85 79. God bless you so much. Tukutane wakati mwingine majaliwa yake Mwenyezi Mungu, na kesho mtakuwa na mtumishi wa Bwana masaa ya jioni, Pastor Elizabeth, mtakuwa mnawasiliana naye kupitia neno lake Bwana, ndiye atakuwa kwenye studio kesho. So Bwana awabariki na awatende mambo makubwa. Asante kwa kunisikiliza. Neema ya Mungu itoshe. Asante kwa sababu ya wewe ambao una support kazi hii kwa njia moja au nyingine, katika maombi na hata katika fedha zako. God bless you so much. Na wale ambao mlikuwa kwa upande ule mwingine wa pili kwenye studio, Bwana awabariki na Bwana awatende mema kuhakikisha kwamba ibada imekuwa mzuri kwenye show hii ambayo The Voice of Altar. God bless you so much. Bwana awainue na awatende mambo makubwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha ibada hizi, basi kutoka kwangu mimi sina la ziada, bali nawaaga nikisema Shalom, God bless you. Tukutane majaliwa Mwenyezi Mungu wakati mwingine. Shalom, shalom, shalom.